Daladala na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini sasa?
Sasa hivi tunaongelea mada kabambe kabisa kwa hapa Mwanza, inasema unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji wa kijinsia kwa kama upo Mwanza, kama haupo, unyanyasaji unatokea vipi? Kupiga labda mke, kupiga mme, wanawake wanawapiga wanawake au wanaume wanawapiga wanawake. Maana bibi, kanda ya Ziwa nasikia huku bwana usipopigwa upendi.
Lakini sio wote, wachache.
Nasikia tukasema basi tuje tuongelee hili swala. Mama, unyanyasaji wa kijinsia ukoje Mwanza?
Unyanyasaji unatokana na mila na desturi. Kuna wengine wanasema mwanamke asipopigwa hawezi akatambua kwamba anapendwa,
Nampiga, sinampenda bibi.
Kwa hapa Mwanza.
lakini pia katika makabila tofauti tofauti, labda Wakurya ndio wanaopenda sana kupiga
Kutokana na takwimu zetu na research iliyofanywa na WHO, Tanzania inasema inaonekana katika nchi zinazoongoza na kuwa na kiwango cha juu cha unyanyasaji wa kijinsia, especially wa kupiga. Na inasema asilimia 42 ya wanaume na asilimia 60 ya wanawake wanaamini kwamba mwanamke ana haki ya kupigwa, na inasema asilimia 56 ya wanawake wanaopigwa hawaendi kuripoti kwenye vyombo vya sheria.
Yaani unapigwa zaidi wanawake tu.
Exactly.
na wanaume.
Tuliangalia hilo, muwe makini. Utakuja kuchachamaa baadaye afu mseme oh, wanawake sasa hivi hawatuheshimu.
Hiyo nayo ipo. Kwa sababu unyanyasaji pia mwanaume anaweza kunyanyaswa kijinsia na kadhalika. Lakini je, unyanyasaji wa kijinsia upo na unafanywa vipi hapa Mwanza?
Mwanamke ana haki ya kupigwa kwa sababu serikali imechangia wanawake kuendelea kunyanyaswa zaidi, sababu imewapa kiburi.
Kivipi?
Kupigana si sawa, sababu kupiga huwezi ukajua kwamba unapiga utampiga kiasi gani. So unaweza ukampiga mtu kamuua, ila mimi nimeoa lakini sijawahi kupiga mke wangu.
Mwanamke
Akina asiposikia kwa mfano, oh, utampa kidogo discipline.
lazima apewe kidogo
Na mwanamme.
Haya, safi.
na mwanamke, kwa sababu tunapigwa na sisi. Sasa wewe utapigwa tu unamwangalia.
Tushushe watu afu mada iendelee. Tumerudi kipindi Daladala, bado tuko kanda ya Ziwa, tuko Mwanza na tunaongea masuala ya unyanyasaji wa kijinsia hapa Mwanza. Tunaongea na wakazi wa Mwanza. Je, upo haupo, unatokea vipi? Kupigana ni sehemu ya unyanyasaji na ni haki mwanamke kidogo kupigwa, mwanaume kudisipliniwa kidogo. Tuko tunaongea na wakazi wa Mwanza.
Sio kwamba eti kumpiga mwanamke ndo labda kumpa ile discipline. No. Discipline kama yeye hana toka utotoni mwake, yani alivyofunzwa na wazazi wake ama yeye mwenyewe, hata mwanaume utakapompiga sidhani kama atabadilika.
Bao.
Si kwamba unampiga ili umuumize, labda asirudie au asifanyeje, na anaweza akaja kurudia mwingine.
Kama unapiga ngumi kibao.
Ni kofi tu lile ambalo linastahili kumpa tu kiasi kidogo.
Kwa hiyo hayo makofi uliokuwa unampiga kajirekebisha.
Kajirekebisha. Tunaye miaka 11 sasa.
Sasa mbona umekata?
Kwa nini mpigane na kwa nini mpigane?
Unauliza swali.
Kwa nini mpigane?
Kwa nini?
Mpigane.
Umekosea.
We mwanamke.
Chanzo cha kupigana kipo, inaweza kaanzia upande mmoja. Hivi mwanaume anaweza kukupiga bila sababu?
Unajua, ngoja nikwambie baba, yaani nyie mmeshaona kwamba wanawake ni wakupiga, lakini pia nyie mna makosa. Mbona nyie hampigwi?
Hii imetoka wapi? Najua hii swala.
Hii imetoka kwa serikali, kwa ndio maana nikamwambia hivi, tunajichanganya kwamba
Sisi tumezaliwa na tumelikuta.
Kupiga mwanamke ni sehemu ya tamaduni.
Limekuwepo toka chanzo cha kizazi tofauti na sisi ambavyo tupo mpaka leo.
Wewe umewahi kupigwa?
Kesha wahi anakuambia.
Ndiyo, nishawahi kupigwa.
Yeah.
Kosa lako lilikuwa ni labda ni kubwa sana, ulitaka kumuua? Kwa sababu ukitaka kuniua sawa nitajilinda. Au ilikuwa sababu gani ya kupigwa wewe?
Yaani ni kwamba hataki umuulize kosa lake mwanaume, ukimuuliza ni kosa. Yeye anaona makosa ya mwenzake, lakini ya kwake hayaoni, na wanakuwa rahisi sana kupiga
Sasa kuna sheria.
Kwa hiyo wewe kisa uliuliza swali ukabondwa.
mke wake. Ndio hivyo.
Anashuka afu mada inaendelea. Bado niko nampiga bibi kiroboto na watu
Angalia, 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 mimi sitegemei serikali, lakini mimi mwenyewe naona umuhimu wa sura yangu kuiharibu.
tunaongea mada tunayoongea ni je, unyanyasaji wa kijinsia Mwanza upo? Tumekuwa tukiongea, watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea.
Ilikuwa ni mfumo dume wa zamani wa wazazi wetu, mila na desturi ya zamani ilikuwa haitoki siri kwenda nje. Mama anapigwa ndani, hasemi, hata kwa wazazi hasemi, yeye anakaa kimya kimya tu. Lakini kwa sasa, kwa sababu watu wameishaelimika, hii inabidi watu wakae chini wajadiliane chanzo na tatizo lenyewe walitatue, yaishe.
Naona mwanamke kupigwa Ni halali kwa sababu tukiangalia katika maandiko inasema ya kwamba ukimnyima mtoto fimbo unamharibu mwenyewe. Na mwanamke mpumbavu mwanamke mpumbavu avunjaye nyumba yake kwa mkono wake miwili mwenyewe.
Ukimnyima mtoto mwenyewe
Kwa hiyo akipigwa ndo anakuwa msafi.
Sasa shetani kuingia kwanza, waliingia kupitia mwanamke. Mwanamke akishaleta ukorofi mpaka afundishwe. Unaona? Ndio maana nasema hivi, mwanamke kupigwa hiyo ni halali.
Yupo hapo mwanamke anakusikiliza.
Sio halali, ni halali.
anapigwa, yaani kupiga kiasi gani?
Ni kwamba unamtuma fimbo analeta, unamchapa.
Kibao
Ah, mimi fikiri
Sawa.
mke wako
kwa kanga.
Mke wako, mi mwenyewe hapa nina mke.
na umemchapa,
Na umeshapiga.
Unamtuma ya mara nyingi tu.
Napiga mno.
Mwanamume haruhusiwi kupiga mwanamke ngumi. Anamtuma fimbo, anaileta, analala chini, anapigwa fimbo kama ni tatu, kama ni mbili, anaamuka, kwa sababu mwanamke hana nguvu za kupigana na ngumi na mwanamume.
Unamtuma fimbo analeta, unamchapa. Akileta ubabe sasa, ina maana wako wanaume wawili kwenye nyumba sasa. Akikataa kuleta fimbo, pale ni ndondi sasa.
Na wewe ukikosea mwanamke
akikataa ni ndondi.
Akikataa ina maana yeye ni mwanaume mwenzako, pale ni ndondi.
Lakini uduni, nani, unyanyasaji wa sasa hivi unasababishwa na elimu duni. Mazingira ya kuoana yanaleta hata uhatarisho wa unyanyasaji. Mtu mnakutana barabarani mnaoana, kwa hiyo mwenzako bado hajakuelewa tabia zako na wewe hujamuelewa tabia zake. Kwa hiyo ni vigumu sana kujiretreat nyinyi wenyewe kwamba tujenge vipi familia.
Mnashangaa wengine wakisema ya kwamba elimu duni, kwa sababu haya nini vitendo ambavyo tunaitenda tunatoa kwenye maandiko. Unaona, bila kujua kuesoma maandiko hauwezi ukachukua ile kitu pale.
Maandiko anasema mtoto usimnyime fimbo,
pige.
Ya, ukimnyima fimbo unamharibu mwenyewe.
Lakini anasema sasa mwanamke mtoto, umeambiwa mtoto, mwanamke mtoto kwako.
Ya, mi kwangu mwanamume, mwanamke, mke wangu ni mtoto.
Eh?
Kwangu mimi ni kama vile mtoto, kwa sababu mpaka atii sheria zangu.
Na mtoto wako unamhitaji, kama mkeo unamwita mtoto, na mtoto wako unamhitaji.
Pia ni mtoto.
Mimi nilichokuwa nakiomba elimu izidi kutolewa kwa jamii nzima ya mkoa wa Mwanza na vijijini.
Sasa anko amekataa, na sasa hata ikitolewa elimu, kitabu kinasema maandiko.
Mi nasema kwa sababu hao wanawake pia yani ukinyong'onyea mbele ya mwanamke atakutoa round,
Hatufati maandiko. Hatufati maandiko.
Lakini mtangazaji, unasikia mtangazaji, huyu
kwa sababu ni mtu mkubwa mwenzako. Unaona?
ukimwachia
jamaa,
Ah, sio mtoto tena, mkubwa mwenzako.
Yani kuna mtoto mkubwa na mtoto mdogo.
na ndio maana mwanamume anakuwa ndio baba wa familia na maamuzi yote anayatoa yeye. Kwa na mwanamke bado ni mshauri na
sasa usawa uko wapi hapo?
Sasa uko wapi?
Usawa uko wapi? Kama wewe unaamua unamchapa unamuita njoo wewe, ila wewe ukifanyiwa mpaka kamati ikae, kuna usawa hapo?
Ila yeye ukifanya kosa
Unyanyasaji upo, lakini bado mimi baba kama baba kwamba huyu ni mnyonge kwangu, lakini bado natakiwa nitumie heshima kwake.
Kwa hiyo wewe unavyoona kwamba baba lazima awe mnyonge kwako, yaani mke lazima awe mnyonge kwa mume wake.
mke lazima awe mnyonge kwako.
Kwangu binafsi mimi lazima nimuone mnyonge.
Eh.
Ina
Oh, Mwanza
Mimi
maana mama hawezi akatoa maamuzi kama mama wa familia. Hawezi akatoa. Na ukimpiga mwishowe si ni kifo?
sio kifo. Unamtuma mwanamke fimbo, anakuletea, analala chini, unamchapa mbili tatu, anaenda hapo, anakuheshimu.
Ukimuua.
Ila mimi ninachokiona,
Lakini akikataa kuleta ile fimbo ndio italeta ile ndondi, kwa sababu yeye ni kama mwanaume mwenzako sasa.
Lakini mi naona suluhisho kama mmeshindanwa, si bora umrudishe kwao.
Unaona?
Wakati wa kucheka na kona Bibi Kiroboto umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya bibi?
Dala dala nana mokaise.
Wewe Mama Kengea, ina maana mpaka sasa hivi chakula bado eh?
Sasa nitafanyaje? Nimeamka asubuhi nimeanza kusombelea maji. Nimemaliza kusombelea maji nimefagia. Baada ya kumaliza kufagia nimeenda gengeni.
Hiyo ndo kazi yako. Inatakiwa ulete chakula.
Sasa hata kama
Wewe mwanamke gani una nakwambiaje? Nimetoka kazini mpaka sasa hivi chakula hujaleta kwa nini? Eh? Wewe. Kwa nini hujapika chakula mpaka sasa hivi? Ala!
mnatuonea tu unyanyasaji wa kwani mimi mwana wangu kuja kuteswa huku?
Kwani mimi nimekuoa uje ukae hapa bila kunipikia chakula? Wewe sasa hivi saa 6 hii chakula saa 7, saa 8 chakula saa ngapi hapa?
Mnatuonea hiyo unyanyasaji wa jinsia. Mimi kila siku kupigwa tu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mambo ya Bibi Kiroboto umeyaona, sasa mada inaendelea.
Mimi na mke wangu Mama Gift, leo umekosea. Akishakosea pale namwambia leo umekosea, sijampiga, namwambia Hiki kitu umekikosea.
Akarudia mara 7.
Akarudia tena, nikamwambia Mama Gift umekosea.
Akarudia tena.
Akarudia sasa bana imekuwa hivi, mimi naenda kwa mama yangu. Mama, mke wangu mbona nikimwambia hivi asikii?
Aha, kwa hiyo hutampiga.
Unaweza
Simpigi kwanza.
Sawa.
ukamsuspend tu yani. Unamsuspend yani.
Nikishamwambia mara tatu, mara ya nne mama mwenyewe nikishamwambia, nikamwambia tena. Kwa kweli nashindwa kuvumilia. Inafikia hatua tayari imeshajenga kutu ya rohoni. Kwa hiyo lazima nimchape.
Kutu ya road. Bwana maneno huyu.
Nikishamchapa pale, naye anaweza akaniambia kwamba umenipigia nini? Unajua sasa hivi tayari umeshasikia kwamba kwa nini? Ati sawa. Umenipigia nini? Sasa unaanza kama vile unajibishana na mwanamume mwenzako. Unamchapa tena. Umeona?
Na anajibu.
Anajibu tena, unamweka tena.
Yaani ukimpiga asiseme, asijibu.
Sasa kusema kwake anaanza kutukana sasa.
Atulie, anaona kwamba yuko ndani ya
Atulia.
Unamuumiza,
makosa.
Lakini sasa mimi
atulie tu.
Atulie tu apate zake alafu
kwangu mimi jamani, sawa? Kwangu
Na wewe?
mwache.
mimi nilikuwa kwa bibi. Babu alikuwa akisema H, yaani kuna ile kanuni ya mwisho akitaka kumpiga mke wake alikuwa anamuita H. Yaani akishasikia ile H anajua leo ni kipigo. Kwa hiyo akina mjomba sisi tunaanza kukaa bibi kaitwa H leo sikieni.
I like this guy.
Yaani akipiga, kwanza akichapa kibao ile kosa mtakata miaka miwili. Lakini siku akisema kwamba H, sisi wenyewe tunaogopa kwa sababu pale mzee tayari
Si unajificha?
Hapo ni
Basi
amesha, yaani pale mzee ni kujipanga.
kujipanga sawa, unajua kwamba hapo vita vimekuja.
Eh,
H!
H. Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala na H haitakuja hapa.
Lakini nilikuwa sijauliza hilo H jina la mtu au H ndio ishara?
Sisi tunaamini na hiyo ndo warning hivi. Ukishasikia H unajua.
Alikuwa anamuita.
Anyway, tunacheka lakini sio swala la kucheka
sio.
Nzuri
na imenifungua macho. Tunaambia safiri uone bibi. Kwamba unyanyasaji wa kijinsia bado upo. Unyanyasaji upo na mwanaume na mwanamke ni sawa, na tutafute njia za kuongea, kusuluhisha matatizo, kuleta usawa, na mkono haurekebishi. Mwanamke anapigwa na kona ya kanga bwana.
kwa kanga, sio na fimbo.
Pa namna hiyo. Labda sisi hatujui sana lakini tunaamini hivyo.
Sawa kabisa.
Bibi
Ni kweli kabisa, wakazi wa Mwanza kwa kweli inanisikitisha kuona kwamba mfumo dume bado unaendelea wa H kibao mtu inaniumiza, lakini kaeni chonjo, saa mbaya huko mbele tunakoenda utastukia na wewe hii.
Ah, eh, eh, eh. Hey.
hawatakubali. Umeshaambiwa kuna mtu ukijibu tu
Wakubali, anakuambia akinipiga anaonekana mwanamume mwenzangu naachana naye.
zitakuja H H H H H H H.
Sasa ndo napiga. Na mimi napiga ile za dabo dabo zile.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala. Tuandikie kitu gani muhimu kwako kwenye email address unaiona hapo chini, iandike unataka kitu gani tuongelee, tutaifanyia research na kuleta kwa Tanzania. Pia kama uko kwenye Facebook, YouTube na Twitter kwenye mtandao, karibu kwenye ulimwengu wetu uweze kujua harakati za daladala kwa undani. Tumeweza kwa leo tukiwa Mwanza, hii Daladala.
Dala dala.
Dala dala nanangoka ise tulia juu ya kitongeza sa tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita.